Maelekezo pale chini. Sasa walipofika pale, akafika mtu wa kwanza. Alipofika akaambiwa kwamba unaenda kweli eti. Nini kweli kabisa umeamua kufanya hicho kitu. Ile mbaba akasema ndio, mimi niko haya kabisa naenda, nataka niende. Akamwambia hapana, usiende. Yaani huko mimi najua kuna mambo yapo ya hatari sana, unaweza kukuta usiweze nani, usiweze kutimiza kitu unachokitaka, usiweze kupata huyo mwanamke.
Okay.
Akasema hapana, mimi naenda hivyo hivyo. Basi akampatia maelekezo kwamba maelekezo unayokupatia kwamba kipindi utakapoenda kule kiimani utakuwa unasikia sauti za ajabu, yaani sauti ambazo zitakuwa unasikia zinakuita huko nyuma, huyo huyo, kamata huyo huyo, mwizi mwizi. Sasa kidogo yule akasema hamna, mimi naenda hivyo hivyo. Basi sawa, yule mkaka akaondoka akaenda. Sasa alipofika kule, alivyoenda karibia, yani wewe unavyoenda kumkaribia yule msichana ndo sauti zinavyozidi. Sasa alipokuwa akikaribia tu ndo sauti zinazidi. Eh, huyo huyo, mkamate mchinje. Yule hamna. Aliposikia sauti zile akageuka. Na sharti ambalo alikuwa amepatia kwamba zile utakavyogeuka, ukigeuka tu ile nani ile unageuka unakuwa jiwe. Unaona?
Okay.
Yaani unageuka yaani ukiangalia tu nyuma unakuwa jiwe.
Unageuka unakuwa jiwe.
Sasa akaja tena mtu wa pili, naye akapewa yale maelezo kwamba unaenda eti, lakini angalia mwenzako nishampatia nani maelekezo kavunja. Utaweza? Akasema mimi naweza.
Wewe maelekezo yalikuwa ni usigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma, kwamba kuna sauti ambazo fulani ambazo utakuwa unazisikia lakini usigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma. Okay.
Yule naye wa pili hivyo hivyo akaenda. Naye alipofika kule alipokuwa anakaribia nani kumfikia yule kidogo ndo naye sauti ikazidi na yenyewe. Sauti ikawa inazidi. Eh, huyo kamata wewe, na akageuka tena. Wameenda hivyo hivyo sasa kidogo ule mlima akaja mkaka fulani. Hivyo yani kijana tu mwenye umri kama ya kwetu hivi. Alipofika pale, kwa sababu yule mkaka alikuwa mzuri, ile bibi akawa amemhurumia akasema, wewe mkaka, kweli utaweza kuna watu ambao wamekosea nini? Wamekosea masharti. Watu wamekosea masharti eti yule mkaka akasema hapana, mimi.